Kasi Media. Wow.
Yes, of course, mimi naitwa Kasamalu, niko na Bambo long time. As you know, last time kufanya interview ilikuwa 2022 and this time 2023 tuko naye tena. Uncle Bambo. Shwari?
Ah, shwari ndugu yangu, kama kawaida,
Kama kawa. But then inabidi nikupe heshima yako bwana, shikamoo.
haina shida. Maliaba.
Marhaba.
Maliaba.
Sawa, nice. Nowadays imerudi tena kwenye game. Wewe na mwanao Mimtanga mnafanya vizuri sana. Communication yenu na combination yenu imekuwa ni combination bora ya muda wote sana. Ni nani alimtafuta mwenzake ili mfanye kazi kama zamani?
Ah, ni ule ukaribu tu, ule ukaribu tulionao ndio unafanya yanakuwa hivyo.
Okay, sawa. So ukaribu wenu mlijikuta tu labda mna combination pamoja, mnafanya tena kazi kama zamani.
Ni kwamba tunapofanya mimi naye kazi, tunafanya kazi in deeply, sio partially. Yaani tunafanya deeply, tunafikiria sana. Najaribu kufanya kitu kabla hujakifanya unakiangalia hiki kitu, je, kina mantiki gani? Lazima ujue. Kwa hiyo mara nyingi sana tunapofanya kazi tunafikiria, tunakaa, tunapanga panga vitu, kila mmoja anabaki anakuwa na vitu vyake vya kuisindikiza zile script zake. Na
Vizuri. This time mpo sana kwenye digital platform, I mean YouTube wapi? Hamkuona haja nyinyi kurudi tena katika ma TV haya kama vile Clouds, Wasafi, EFM, Times FM, Azam TV na TV tofauti tofauti?
unajua, unaangalia swala ambalo unaweza kulifanya kwa muda ule. Mara nyingi sana ukisubiri, wanasema wenyewe raha jipe mwenyewe. Ukisubiri mtu akupe raha, anaweza akakupa leo akakupa mwakani. Ukisema upate connection kama hizo, inaweza ikatokea mambo mengi, program nyingi, lakini unatakiwa uwe hewani muda wote. Unafanyaje? Unatafuta mbadala. Kwa hiyo kama hivyo na sisi tumetumia kuonyesha vile vitu vyetu kutumia YouTube, angalau inakuwa ni piece fulani, lakini piece ile tunakuwa tunajaza maana yake ndani ya hata muda wa nusu saa. Mtu anaweza aka feeling akaona hawa walikuwa na maana gani. Utunzi tunaojaza mule, mitego na nini, inagharimu hata utazamaji wa picha ya muda wa nusu saa. Japo kwa unaweza tukapiga dakika 10 tu, dakika 8, dakika 3, dakika 4, lakini inakuwa inaleta ujumbe zaidi tofauti na ile ambayo unaweza kuangalia nusu saa. Yeah.
Sawa. Utofauti wenu wa kipindi kile na sasa hivi ni upi ambao mnauona katika tasnia yenu nyinyi wenyewe wawili?
Mimi nafikiri kwamba utofauti hakuna. Utofauti ni kukaa tu kuchimba tena. Kuchimba tena kwa sababu ilifikia hatua tulifanya tukawa tunaona tuchukue tu vitu ambavyo viko juu juu. Lakini kumbe kuna haja ya kuchimba kwanza. Mwananchi unapompelekea kazi umfundishe pia humo ndani. Umuelekeze, au sio bwana? Hata kama kubalance maisha umuelekeze humo ndani. Kwa hiyo anaweza kana nakawa anacheka, lakini kuna baadhi siku akaiga, akaona na mambo yake akamwendea sawa.
Okay, sawa. Hebu niambie, wakati ule mlikuwa mnaonekana, mlikuwa mna majina, lakini mlikuwa mnapata pesa ndogo sana kwa compare na majina ambayo mlikuwa nayo.
Unajua mteja ukimfundisha kununua utumbo wa kuku kwa utumbo wa kuku kwa shilingi 5, hata kufosi yeye kusema kwamba bwana tuzidishie, bwana tuuzie shilingi 10 au kama buku tuuzie 2000, inatakiwa wewe ndio upandishe. Umeelewa? Kwa sasa hivi katika mazingira na nyakati zilivyo, kosti zenyewe na ukweli ulivyo na teknolojia ilivyokuwa, mambo yanazidi kwenda hivyo, kwa sababu unakuta mtu sasa hivi anaweza kaishi maisha yake kupitia tu mtandao tu, mtu anaishi. Mimi kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Dr. Tesha. Yeye ni dokta, lakini dokta kasomea kisasa kwenye hana amesoma na pia, lakini pia amesomea kwenye mitandao vizuri zaidi na elimu ile anayo. Hata dawa zake ukizikuta anazozitumia anaziagiza Marekani, wapi. Akimletea mtu kweli anapona faster, na dawa hiyo inakuwa ina hela nyingi.
Umeelewa? Yeye anatibia na ukimuita anakuja popote pale nchi yoyote ile. Sawa. Na ana connection nyingi, anaweza akatafuta labda wewe ukawa unahitaji labda kuku wazuri kutokea Mbulu sijui wapi au Kondoa huko. Yeye ana contact za Kondoa, ukaletewe kuku kule, wanachukuliwa kwa gharama yao kule, price tax yake yeye anapata huku hela, lakini kuku amekufikia. Kishaongea na mtu wa Kondoa, umeletewa kuku, hela iliyoingizwa, hela kwake na iwe tax kila kitu. Yuko hivyo. Kwa hiyo kila mmoja na namna zake jinsi gani anaweza kufanya. Kwa hiyo sasa hivi jinsi ukiona wewe unalemaa upate chochote, basi bado uko nyuma.
Okay. Sawa, vizuri, nice. Nataka tuzungumze kitu kimoja.
Ndiyo.
Mimi na wewe. Unaposikia vijana wengi kwenye mahusiano hawadumu sasa hivi kwa sababu ya ukosefu wa vitu fulani, picha gani ambayo inakuja haraka haraka?
Hawadumu kwa sababu ya nini labda?
Yaani kuna vijimambo ambavyo vinafanya vijana wengi wasidumu katika mahusiano nowadays mitaani huko.
Yaani hiyo chimbuko lake unajua ni nini? Chimbuko lake kwanza ongezeko la watu. Umeelewa eh? Ongezeko la watu, alafu pia utandawazi kukua zaidi. Kuna wakati sasa hivi unaweza kumkuta mwanamama akakaa kwenye katikati ya wanaume 100 akafanya nao biashara na asiteteleke. Umeelewa eh? Kwa hiyo sasa hivi vijana inakuwa simple sana kuna nini, kwa sababu pia hata akikosa yule rahisi sana kumpata mwingine faster. Alafu pia kuna ile kuzoeana. Umeelewa eh? Kila siku hapo hapo, kila siku narudia hapo hapo. Yeye anatakiwa moyo kuvumilia. Zamani watu walikuwa wachache, unamrudia wewe unakuta bado anakuwa mpya. Yaani sasa hivi kidogo tunamkuta kashachakaa. Au mwanamke anaweza akakuchakaa wewe, au ukamchakaa yeye. Mkachakazana. Mkachakazana. Kwa hiyo unatafuta kumbukumbu la Torati jipya. Unatafuta mchosho mpya au kwapa jipya, jasho jingine. Unaweza ukiangalia tu sasa wewe unaweza kukaa na mkeo ukageuka tu hata kama umeaa usingizini. Usingizi unakwambia wewe mkeo. Hujamwangalia wewe mkeo. Si harufu yake. Kwa hiyo kukutana na harufu nyingine nayo unakuwa kama unakuwa unachanganya lieso.
Sawa. Ulibahatika kusikia story ya Harmonize kuonga magari kwa Kajala? Wewe ushawahi kumuonga mwanamke gari? Na unaweza kumuonga mwanamke gari?
Ndio maana hapo mimi nasema bwana kuna sababu. Kuna kuwaga na sababu. Umeona? Na sio yeye wa kwanza.
Oh.
Watu wanaonga hadi nyumba. Watu wanaonga magorofa.
Sembuse gari.
Kwa hiyo ni namna tu inatokea tu kwa mtu ikatokea afanye hivyo.
Okay. Sawa. Walivyorudiana wale wawili, uliona kwamba pengine wangedumu katika mahusiano yao?
Kudumu sio rahisi.
Kwa nini wasingeweza kudumu?
Kuna wakati mwingine kuna mtu anaweza kuwa kwenye mapenzi teacher. I'm top. Uongo nini, wewe utajitahidi utamwambia hiki hataki, anakuona tu. Yaani utafikiri ana x-ray machoni. Kila unalomwambia yeye anashalijua. Kwa hiyo yeye anakuwa mwalimu kwa kina mama. Kwa hiyo yeye anaweza akasema tu anaweza hapa nikaenda nikaenjoy na siniambie chochote na nikarudi zangu nikaendelea na kago zangu. Yeah.
Unatamani kuona marudiano hao wawili tena, labda wafunge ndoa?
Mimi nafikiri kwa sababu ishakuwa ni mara pili tena.
Unashauri nini? Waachane moja kwa moja, warudiane tu?
Mimi siwezi nikashauri waachane au warudiane. Wao ndio wanajua, maana siri ya mtungi mara nyingi anaijua kata. Ndiye anazama kule anajua kama kuna nini, kuna nini. Wao wenyewe wanafahamu, lakini katika mtazamo wa watu wengi mpaka sasa hivi, kwanza before toka kipindi kile ni too much. Yani too much sana.
Bora wakaushiane tu.
Mkausho sometime. Mkausho.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kujizawadia gari ni swala muhimu sana eh? Ikitokea umepata mafanikio, si ndio?
Yeah.
Tumeona mtu kama Juma Lokole amejizawadia gari. Na mfahamu Juma Lokole, namfahamu.
Namfahamu.
Amejizawadia gari, lakini watu wengi wanapinga kwamba jamaa inabidi atafute kadi. Kwa nini watu wengi mtu kujizawadia kitu cha thamani waga hawakuamini, lazima akupinge?
Na kwa sababu hizo ni tekniki za kitasha. Hapa bado ngeni. Kwa mtu anashangaa. Hata achana na gari mbali tu. Ukisema unajizawadia laba tu fulani kali, watu waamini, anasema yule labda kapewa ile, au sio bwana? Au ile laba ile kainunua bei, kama kainunua mwenyewe basi kainunua buku mbili tu. Unaona? Wanakuwa wanashindwa kuelewa. Hata licha hiyo tu, hata hizi birthday sijui unazoziona hizi. Kuna mwingine hajafanya na hana mpango hata kusikia wala hazijui kwanza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuja ni kama, kwa hiyo unaweza watu wakabisha, ni kawaida. Kwa sababu bado vitu vigeni.
Kulikuwa kuna vuta ni kuvuta wadogo zako bwana, kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Kila mtu akimshambulia mwenzake. Nataka nifahamu Bambo, kati ya Harmonize na Rayvanny kwako nani msanii mkali?
Hapo unanipa kazi kweli yani, kwa sababu kila mmoja ana ukali katika namna yake.
Yaani kwa ujumla ile kimziki nani noma kuliko mwenzake? Maana kila mtu alikuwa anavutia upande wake kamba.
Mimi bwana, nikwambie ukweli ndugu yangu, naongea kitu ambacho kiko lili. Hata au nikuulize wewe swali, walipotoka kule walikoanzia mambo yao, kati ya wawili nani alichelewa kusikika? Nani alichelewa kusikika kati ya wawili?
Kuna mmoja alichelewa.
Nani alichelewa?
I think sijui nani, lakini kuna mmoja alichelewa.
Ndio useme
Wakati mimi nilikuwa niko shule, niko boarding, kwangu sifuatilii sana muziki.
ulikuwa shule wakati juzi tu hapa.
Ndio nilikuwa boarding, niko form 2.
Rayvanny alichelewa sana mpaka watu wakasema vipi na nini. Umeelewa eh? Harmonize aliwahi. Harmonize wanaweza kuwa na level hiyo hiyo ya utunzi kwa faster kama Rayvanny, lakini Harmonize yuko faster zaidi. Yuko faster zaidi, na anapotoa nyimbo yake mara nyingi anakuwa na utunzi fulani ambao unakuwa tunaita tungo tata. Unaona eh? Tungo tata, yani anatoa tungo tata, nyimbo zake zinakuwa zinaeleweka nje ndani, kiumbo, kwa kusikiliza, kiuimbaji. Namuona kabisa mtu ambaye kajiandaa, kapanga, hafu nyimbo zake zinakuwa za kibantu zaidi ambazo ziko vizuri. Yani anaimba hata sauti yake ukisikia tu anavyoimba unajua huyu Harmonize mwimbaji. Hafu akiimba kwa Kiingereza unaweza kusema da, mtoto anakaa huko huko yani. Yani sio mchezo. Mimi naipendaga sana nyimbo zake za Kiingereza zile, yani huwa nakuta naelewa sana Kiingereza rahisi sana kwa sababu ya nyimbo zake zile. Anaimba vizuri, anajiachia, ana gani nini, sio anababaisha, anapiga Harmonize vizuri sana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Harmonize yuko vizuri sana.
Kuliko Rayvanny.
Yuko yani ya ujaze na wewe huko huko.
Lakini kimpunga, Harmonize wakati anatoka Wasafi alilipa milioni 600. At the time ya Rayvanny ilipofika alilipa bilioni 1.3, yani bilioni moja zile milioni mia mia ziwe 10 na milioni 300 pembeni za akiba. Inaonekana kama Ray anampunga kuliko Harmonize kwa kuangalia tu hivi.
Si awamu. Pengine hata kipindi ilichotoka yeye yule ilikuwa bilioni kwa ukilinganisha na hivi sasa. Ilikuwa thamani ile ile. Si ndio maana ikawa ndogo, yeye akawa hivyo, zinategemea. Yeye pengine aliingia mkataba mkubwa, mwingine aliingia kama hivyo. Ndio hivyo, wache tu wamwagiane miela hiyo. Au sio bwana? Si tuisikie tu kwa kama kwa kuisikia. Wenyewe ndio waliyataka. Umeona bwana? Sio swala sisi la kuhuzunika sana, kwa sababu unajua mtoto akichezea wembe muachie mpe. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, wavizungumze hata wakisema trilioni 12 wao.
Haina haja.
Alikiba sio mtu wa kuonyesha hela hela sana, unajua kuzungumzia hela. Ni kwa sababu Alikiba amekuwa mkubwa sana kimziki au?
Unajua pia unaangalia mazingira. Hata kama wewe mwanariadha unakuwa na mwanariadha mwingine unamchukia kwa sababu yeye hata muda wa kukimbia bado yeye anakimbia kimbia tu. Hata kama anataka kwenda kula anakimbia. Mtaka kwenda kulala anakimbia, mara mwingine anakimbia. Huyo unaangalia lazima umlie slow motion. Anaweza kukupasua msamba. Kwa hiyo kuna wengine wanatulia, unaangalia huyu speed yake kubwa. Hata mwanamke pia ukiishi naye ukiona na speed ndefu, huyu atakuingiza kwenye ujambazi, achana naye. Umeona? Kwa hiyo unakwenda kila mmoja anakula na jinsi yake jinsi ilivyo. Ndivyo jibu lake lilivyo.
Kumbe ndio naendaga hivyo katika maisha.
Ndio inavyokuwa hivyo. Wewe tulia, bora yako yanakwenda, tulia. Ndio maana yake.
Okay.
Yeah.
Nice. Na tuzungumzie hili swala la wasanii kutengenezana mabifu ya kushindana kipesa. Tuna defend vipi? Ni ushamba au ndio ujanja wa kisasa?
Mimi nafikiri hii sawa sawa na ile kamari unaosikia sana sasa hivi watu wanapigiana simu, oh, umepata smart. Smart inchi 58 milioni 2 sijui nini. Tajiri wanamuita tajiri wa simu. Ndivyo inavyokuwa, kwa sababu hao wanaozungumza hao wanaosema wanashindana hivyo, ukija kuwafuatilia nyumbani kwake, achana mkoani tu, hapa hapa Dar es Salaam, hana ndugu yake hata chumba hana. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi naye Tanzania tumeingia kwenye kamari kubwa sana ya kimaisha, changamoto za kimaisha, kutishiana. Yamekuwa mambo mengi sana. Lakini unakuta kwamba yeye mwenyewe mtu anaweza kumzungumza maneno haya ndani huko anaogopa Mungu wake, anamuogopa kwamba je, kule kijijini ndugu zake wakoje? Au familia yake ilikuwa inamzunguka hapa hapa mjini, huko Dundangulu mbali, hapa hapa town ikoje? Kwa hiyo ule ni ushamba tu wa maisha, kwa sababu hawamfikii hata robo mtu kama Bakhresa, hawamfikii. Lakini Bakhresa hana hata ndoto za kujitangaza siku moja mimi nina hela hivi na hivi. Kwa hiyo wao wanajitangaza katika namna hiyo, tuna hela, tuna hela. Wakikabwa wanalalamika. Kwa sababu mtu anakuja na kukaba kweli. Wakikabwa, oh bwana, bwana nipeni pole, nimekabwa. Umetangaza mwenyewe. Watu wana hela zao, wanafanya kazi, wanafanya kazi. Imba mziki, igiza, cheza mpira, fanya nini, lakini usije ukatangaza nini. Siku ya siku kipato chako kitaonekana.
Okay.
Wewe angalia kama kina Ronaldo ameenda huko Arabia huko, ameingia mkataba wa kutisha safi nini, lakini unamkuta Ronaldo ni yule yule, bodi yake ile ile, mambo yake yale yale, mazoezi yale yale, anacheza mpira. Juzi juzi hapo amecheza na timu ya mastaa kwa na nani PSG, wamepiga akapiga peke yake bao 3. Alusi hopu anaenda mbele. Lakini kwa mtu akianza kushindwa shindwa kwenye mziki aanza kutangaza mali. Mara wao anajifanya na safiri naenda huku. Mara wao nimeenda huku kuangalia mpira wa dunia. Huko kuishiwa kimziki, wewe tunga. Tunga, fanya vitu, endelea na kazi, fanya kazi. Wananchi tunataka raha, raha, sanaa, sanaa. Sanaa idumu, idumu maisha yote yote. Yeah. Ndio maana yake.
Kwani msanii gani ambaye alisafiri huyo akajikuta na hela?
Hawajijua wenyewe bwana, mimi simtaji mtu.
Mtaje hata kwa jina, hata 1000 ya jina mtaje.
La, hamna, mimi sitaji mtu, ila tu nasema tu uongo uongo ule, unajua kuact maisha wakati nyimbo mtu nakuwa huna inakuwa so fresh. Tulia, fanya vitu, tunga nyimbo, nyimbo isikike, ende vizuri. Cheza mpira, igiza, igiza kichwa kwende. Ndio fanye starehe zile, nafanya hivi, nafanya hivi, fanya hivi.
By the way, Diamond alikuwa shabiki wa Yanga bwana, shabiki wa Simba.
Mbwembwe zidi sana.
Sasa hivi kahamia Yanga kwa ajili ya mwanao. Amekukataa mwanao.
Yeah. Aende salama.
Anataka kurudi Simba, mtampokea?
Sisi tunaangalia vyovyote atakavyokuwa. Sababu kuna mimi kama mimi unavyoniona, damu yangu yenyewe kwanza ni rangi nyekundu, sawa eh? Alafu kama nimeipokea Simba kitambo, ukiachana na masuala ya damu, sio rahisi sana nikaa mama kirahisi rahisi sana kama nilikuwa Simba kweli.
So ni kama kirahisi hivyo, haiwezekani. Hata viongozi wagombane pale, wapotee, wafukuzane, mimi nitakuwa tu bado Simba. Nitajua kwamba kuna timu ilikuwa Simba ndio timu yangu mimi. Umeelewa? Lakini mtu aliyekuwa Simba halali kutoka damu afu ahame, ujue huyo alikuwa anakuja Simba kutafuta mapato fulani, alikuja kutafuta hela, alikuja kibiashara, alafu watu wakamshtukia wakamwona mwizi. Umeelewa? Wamemwona mwizi wakamwacha kule. Mbona sisi wengine tunataka uongozi hapo Simba fresh, lakini tunaikubali kwa sababu sisi ni wale mashabiki wa damu. Umeelewa? Ambapo utapolizungumza swala la Simba nikikaa nimetulia, tutabishana mpaka mwisho. Ndio mimi. Kwa hiyo ukiona mtu anahama anakwenda kwenda anahama anakwenda, lakini pia unapohama pia unapunguza na wale mashabiki zako.
You are real fan. Okay.
Sawa sawa. Ndio maana
Nikikwambia bora wa mwaka ungempa nani kwa mwaka jana?
cha bora wa mwaka kwa mwaka jana mimi ningempa H Baba.
Kwa nini Chibabu?
Yule bwana sio mchezo. Nafasi ameipambania kinoma noma ile. Yaani wangu wangu kavu kavu. Na ndivyo inavyotakiwa. Pambana. Mara nyingi sana ukiwa mjinga mjinga unakosa haki yako. Yule bwana alipambana, alizungumza, akasema bwana mimi nitamuomba bwana ndugu yangu yule aniite nimweleze yote ya kule, mimi nije wanipokee wao. Ndivyo vile vilivyokwenda vile vile, mambo yakaenda vile vile na anakwenda vizuri fresh kabisa. Kwa hiyo chawa wa kwanza mimi wangu na H Baba.
Okay.
Wengine H Baba ndio chawa wa kwanza.
So the best kwako wewe.
Best performance H Baba.
Umesikia bwana, Mwijaku amekataliwa Konde Gang, hawamtambui, lakini ana force kujulikana kwamba watake wasitake ni Konde Gang.
Tumezaliwa tofauti. Mnaweza mkakaa, kuna mwenzio wewe peke yako akasemaje, jamani mmoja hapa akamkamata shavishavi yule pale yule kwa ajili ya kufanya experiment ya kufanya majaribio fulani. Mmoja akamkamata shavishavi. Katika watu 10 tutazungushana, we atakwenda hata pengine mmoja asitokee. Lakini akitokea mwenye kipaji chake, hata aambiwe nenda pale mmoja akashike bomu, atakwenda fast.
Kwa hiyo Mwijaku ni mtu wa kuharakia vitu.
Yani yule pale mwenzio ameshaamua kwamba namna ile ndio itakuwa vile basi.
Tumalize na hili hapa. Lakini pia kuna kipindi alikuwa na mgogoro na Diva the Boss, mtangazaji wa Wasafi. Ni sawa mwanaume kuwa na ugomvi na mtoto wa kike katika mitandao ya kijamii?
Na nategemea umekasirishwa vipi, huyo mtu unamchukulia vipi, kafanyaje? Hiyo hainaga kipimo hiyo. Hiyo hata kiongozi hiyo unaweza hiyo kiongozi unaweza pia ukachambana na mtu kwenye mtandao wangu kiongozi ukavaa boxer na yeye akavaa pensi nyanya. Yaani hiyo ni toka ni hasira hiyo. Hata kama unaweza kuwa una mzamana mkubwa kwenye jamii na wewe ukabishana na mtu ukakubali hata kuvaa pensi nyanya au boxer, imadi umlipizie kisasi.
Sawa. Kumekuwa kuna ushindani bwana, wasanii kupima ukimwi na kujionyesha katika mitandao ya kijamii. Harmonize amepima ukimwi ameposti, wakina Diva, wasanii wengi tu. Hii tunaiwekaje? Wanautafuta ukimwi wenyewe au wanaelimisha jamii?
Na mimi nafikiri hiyo ni nzuri pia. Hiyo ni nzuri, lakini sasa ukiweka watu kwenye mtandao tutajuaje? Labda umeedit. Unatakiwa uende live. Unapima live pale, unachukuliwa na watu wa habari wanakuchukua live. Ni nzuri, ni moja ikiendelea ni fashion.
Endelee.
Inakuwa ni fashion. Sasa tukaekea nataka mali, sasa tukaekea nataka mali.
Ni fashion.
Upime kama vitu nani atapima.
Konde na Dai wanapima.
Itakuwa inaweza kuleta hata fedha zikasaidia kwenye jamii pia.
Okay. Sawa, tumalizie bwana na hili hapa. Umemsikiliza msanii wa Nandy, Yami.
Anaitwa
Yami.
Kwa hiyo mimi kwa kweli sijamsikia.
Basi tumalizie hapa la mwisho. Una chochote cha kuwashauri wasanii mwaka huu kama shabiki wa muziki mzuri na kama shabiki pia wa waigizaji wazuri, unawashauri nini wasanii kwa ujumla?
Na mimi nafikiri kwamba mwaka huu jamani, ni mwaka ambao mimi nahisi kwamba katika upande wa sanaa umeanza vizuri sana katika fikra zangu tu, japokuwa una namba witili, wanasema namba witili sio nzuri sana au namba tasa, lakini siamini sana shufa, tujaribu zote, namba zote ni nzuri. Hii mwaka huu kwa kweli tupambane, tukae, tutulie, tufanye kazi, na ikiwezekana jaribu mara kwa mara, tusipige mara moja ukapumzika. Tufanye mara nyingi, rudia rudia kwanza mpaka mwaka ukisha uangalie, je, ulifanya nini? Sababu siku za nyuma huko mpaka miaka 2 inapita hamna chochote ulichofanya, mpaka mitatu inapita hamna chochote ulichofanya. Tuamke, tunapopambana namna hii, hata sanaa Tanzania inakuwa, halafu pia na ubunifu unakuwa mwingi. Tusilale, tuangalie sehemu zozote, tuangalie kona zozote tunaweza tukafanya, tufanye tu, mambo yatakwenda vizuri, wasanii wenzangu.
Kabisa. Mimi nakushukuru bana Anko Bamba.
Asante sana, pamoja.